Good morning to you and welcome to my testimony this beautiful Sunday morning. Indeed, it is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. All right, so today we have a very powerful testimony from Joseph Kinyanjui. Alilelewa Korogocho and things went haywire, especially after losing the father and the mother. And today, he's a different man, tells of a totally different story. His fear has been turned into an amazing testimony. Jose, karibu sana.
Asante sana.
Na asante kukaa maze kushare story yako.
Nashukuru.
So umelelewa Koch, inaitwa Koch, sio?
Yeah.
Korogocho.
Yeah.
Ni Korogocho ama Korogocho?
Si tunaitanga tu kijina ya mtaa Korogocho.
Inategemea. Korogocho.
Eh,
So umelelewa Korogocho, life ilikuwaje ukilelewa hata na maparo, brother zako, sister zako?
yeah, life ilikuwa poa. Ukiwa mdogo unajua ujui, ukigrow grow ndio unaendelea kujua vitu haziendi poa. As in, nikiwa mtaa, most of the time unapata paro wangu kwetu hakukuwa na food. So mi nimeishi maisha ya kulala kwa wenyewe. Cause nilikuwa nakaa mnapata home hakuna food. Naenda kwa best yangu mwenye najua kwao kuko na food. So kwenye nilikuwa naendanga kulala, nilikuwa napatanga magangsta walikuwa huko, wabigi kutushinda. Walikuwa wakinyang'anyana, wanakaa wakigawana do. Ile room nalala nao mavijana, naona wakigawana pesa. So saa zingine nilikuwa naenda home juu hiyo sikuwa nafikiria kuingia kwa kitu kaa hiyo, but nilikuwa naona. Nilikuwa naona hadi mabunduki wanakaa after job wanaziacha huko, but tulikuwa waless.
Ulikuwa na miaka ngapi hiyo time?
Nilikuwa kitu maybe 14, 13 hapo.
Right.
So nilikuwa najiangalilia, narudi home, na tulia tena home. Nilikuwa naendanga ball, nacheza hizo maisa, manda 12. So nikakuwa kwetu venye kulikosanga food kabisa, nikaanza kwenda dump site iko hapo ya Korogocho. So nikaanza kukua chokora huko. Unapata huko kuna gari inaleta mavitu zimeharibika. Kaa kuna gari ilikuwa inaitangwa Manyala, ilikuwa inaleta samaki ziko greens greens, ziko na zimeharibika yani.
Kabisa hizo vitu za green green juu yake.
So sasa nilikuwa nachukua hiyo mkebe, tunaweka maji ndani, tunaweka hizo samaki, tunachemsha huko tu kwa dump site. Tunachemsha, unaenda kwa begi hizi ma nini watu wekanga nje kwa hao ma dustbin.
Dustbin.
Saa tulikuwa tunaenda, ukipata unatafuta hapo, ukipata ugali unaichonga, unakulanisha na hiyo nini, unakulanisha na hiyo samaki.
Samaki.
Saa zingine unaenda kwa hiyo pipa umeingia, unapata hata mtoi ndani, abortion imetupwa hapo, unaona, but tu utakula juu niko mless, hata mi bora tu nifikirie tu kukula.
Haujui. Survival.
So saa zingine nilikuwa napata hadi manyama unapata ziko na masindano, but nilikuwa nakula tu. Nikirudi home napata madha bado ni ile ile, wanapigana na buda, yaani haukai home na amani. So na nilikuwa naenda chuo, but nilikuwa naenda nikihepa. Hata chuo nilikuwa naenda sababu kulikuwanga na githeri. So hata si ati nimeenda juu ya kusoma.
Ni juu ya food.
So maisha venye ikakuwa ngumu, nikakuwa chokora kabisa. Kaka huko, but nilikuwa napigwa nao watu wakubwa. Unapata wanakutuma kitu, ukikataa wanakupiga. So nikaona huko life ni ngumu, nikarudi mtaa. Kurudi mtaa nikaenda madhangu akaanza kunilipia fare kwenda place ilikuwa JMJ. Nikaanza mazoezi huko.
Ya ball. Okay.
Nikienda huko nirudi home, nikapata madhangu ameanza kukuwa na ile ni kama anatupa rada, depression.
Depression.
So one day nikaingia kwa hao, nikamwambia mam, nikiwa nimeingia nilale, kwetu ilikuwa ni katani ya gunia tumegawanisha hivi nyumba inakaa double. So nikaingia nikalala, ilikuwa mchana, kulala ni nguo zenye zako zimeishaisha ndio unatandika chini unaweka gunia. So kaa nimelala, ilikuwa saa 8 mchana. Madhangu akaniita akaniambia nimlete kisu anikatie mananasi. So alichukuanga hiyo kisu akaanza kukata mkono yake.
Wa?
Sasa nikachukua hiyo kisu nikarukia. Yaani nilisikia mbaya.
Mm.
No sikuwa ati najua ati nikaa napoteza rada. Akaniuliza, unakataa nikukatia mananasi kwa nini? Hutaki kukula? Nilikuwa nasikia pain sana. Nikaanza kuambia sister yangu venye madhangu ana behave, but wako anaamini.
Najikata. Mm.
Sawa one day bado akikosana na mzae akaenda kwa kuna kware hapo.
Mm.
So ile njia nilipitia alikuwa anaenda kujitupa, ile njia nilienda kupitia sio hiyo yenye alipitia. Na sasa kwenye nilienda nikampata akiwa hiyo side ingine anataka kujitupa, niko hii ng'ambo ingine. So nilikuwa namshautia asijitupe. Na siwezi ambia raia juu huko mtaa ukijaribu kujiua raia ilikuwa inakupiga.
Mm. Wa?
Saa nikaanza kulia, akarudi home. Kutulia tulia, tukampelekanga hosi ilikuwa Gilgil, sistangu mpige.
Mm. Yeah, mental.
Kumpeleka huko akikaakaa nani huyu, kuna mtu alikuwa ameletwa huko kama yeye ameharibika kichwa, so alimpiganga na kitu kwa kichwa, madhangu akadai.
Akiwa hospitali huko.
Sa madhangu alipodai, budangu akakama akakaakaa, tukakaakaa na yeye kidogo, but nilikuwa naendanga na nilikuwa nimeanzanga kuiba mtaa, but naiba na visu.
Mm. Mm.
So saa zingine juu sitaki watu wajue naiba mtaa, kuna train inapitanga hapo ikipitia Dandora. So nilikuwa nabeba visu, kuna kijana alikuwa amekomboa place yenye tulikuwa tunaenda area ya Mwiki. So tunapanda train, tunaenda nayo, tunalala huko. Asubuhi tulikuwa tunaamkia watu kuwanyang'anya na visu, tunaitanga Alibad.
Mm.
So tunaamka hiyo asubuhi kitu saa 10 hapo, hiyo ma 5 5 tunachukua watu masimu, tunarudi mtaa. Kurudi mtaa hata kukaakaa kabla madhangu ndio akuje kudedi, nikaenda kuna msee tuliendanga naye kuiba ma electronic, walikuwa kubwa kunishinda. So after kuiba ma electronic walidai wanataka kwenda nazo.
Mm.
Sasa juu mimi nilikuwa mlesi na kataa, afadhali waniachie hata kitu moja, wakaanza kunipiga. So wakanipiga, wakanivunja hii mkono, hii mkono inakuanga na chuma.
Wa?
So nikapeleka nguo Kenyatta. Mama yangu peke yake ndiye alikuwa anakuja hosi kuniangalia. Kukaa hosi, ananiambia saa zingine anakuja mguu ndiye arudi na gari juu hata mguu zake zilikuwa zinafura.
Mm.
So nikakaa Kenyatta, nimetolewa kwa kitanda nalala chini sababu wagonjwa wamekuwa wengi na si hatulipi na nimeandikiwa, sasa achiliwa, but maparo hawana do.
Amejaa.
So nilikaanga huko hosi, sina vile naweza toka huko hosi ati mpaka nikakaa doki mwingine ndiye akakujanga akaongea na mimi, nikamwambia venye sisi tu huko hatuna do. Akanirudisha, akaniandikia pepa, akaenda akabonga na mpigi, nikaandikiwa ya kuachiliwa.
Mhm.
Kuachiliwa nilitokanga Kenyatta mguu hadi home. Mamangu venye aliniona alianza kulia sababu nilikuwa alidhani ni kuhepa nimehepa.
Mm.
So mwenye alinivunja mkono walikuwa mavijana wanne walinivunja mkono. So nikaendanga kwa base ilikuwa inaitangwa Balkans kitambo, but tukaichange ikakuwa Canados.
Mhm.
Saa tulikuwa tunaenda kulala huko kidogo nikiwa nimeenda Kiamaiko, kuna kijana alikuwa mkubwa kiasi. So nikiwa Kiamaiko nimetulia, akaonanga makarao, akaniletea gani, ilikuwa kabareta kakuwa na magazine, akaniletea.
Mm.
Kuniletea alikuwa ananipe ile ndio ajifichao makarao, akaishia. Sasa mimi huyo best yangu tulikuwa naye nikamwambia, hii bareta mimi sirudi. Akaniambia hapa hawa wasee watatutafuta.
Sirudishi.
So ni huendanga na hiyo bareta kukakaa penye ninaendanga kudozi huko Canados, kuna kijana anakamingi saa 8 usiku ananiambia wale vijana walikuvunja mkono wako kwa matanga.
Mm.
Sasa ujue bareta na ina magazine, so inabaki ilikuwa na bullets 4, so inabaki unaweka moja kwa chemba, ukipiga ndio tena utoe ingine uvute uweke kwa chemba, una time ya kupiga.
Utoe ingine uweke. So una time ya.
Saa kabla nifike nikapatana na wasee mabani.
Walikuwa wanachomanga watu wenye ni waizi huko.
Mm.
Na kuna wale walikuwa wanatujua jua. So mi nimefungwa bado sijatolewa hiyo nini. Kwenda karibu na hiyo nini, na hao wasee naenda kuwakuta, hao wasee hutusimamisha. Sasa mimi huwapigia. Kuwapigia saa unajua hiyo hutoa sparks.
Mm.
Akanini, wakasema hiyo ni baruti. Sasa sina hadi ile confidence ya tena nisimame nitoe bullet, nikahepa.
Kutoa utoe ingine bullet uweke.
Wakatukimbiza, nikaendanga nikaanguka place nilienda kuingia kwa kona, niliangukanga kitu kama mawe ikanigonga hapa. So nikashindwa kupumua.
Mm.
Nikajivuruta kwa mavibanda zilikuwa hapo, nikajificha. Au walikama wamepita kwa chochoro na mapanga. Kumbe after hapo mi venye nilirudi Kanado sikulala, walienda kwetu. Wakavunja mlango wakaingia, wakapata budangu na watoi huko.
Mm.
Wananitafuta wakanikosa. Wakatoka hapo wakaenda kwa ule boy, kwa huyo boy wakamkosa. Kumbe huyo boy alidozi kwa sister yake. Sasa huyu endango anampata kwa sister yake juu ni watu wanatujua.
Mm.
Sasa mimi nikiamka asubuhi ndio niende home, nimechange hadi nguo, napatananga na nani na hao na watu wamejaa place. Kwenda kufika hivi napata huyo best yangu amelala hapa, kichwa iko kando na mwili iko kando.
Amekatwa katwa.
Amekatwa kichwa iko kando. Saa kwenda home, sister yangu ananiambia hata usiingie sababu hao wasee walikuwa huku.
Alikuwa huku.
Sasa hapo ndio nahepanga.
Mm.
Kidogo kuhepa, bado design ya budangu venye alikuwa anapiganga madhangu, hakuwa anaacha na nilikuwa na feel pain. Kuna best yangu sasa alikuwa ananichocha ananiambia hapana mzee hawezi piga matha hivyo na uko na shame.
Maliza.
Saa hadi sijaiambia mtu kuhusu about hiyo. Juu nionanga ninge regret sana kupiga babangu ikuange ni mimi nilimmurder.
Mm. Right.
Saa nilimfuatanga nyuma akitoka job, alikuwa anafanya kazi St. John na hiyo bareta. Nikakaa nyuma yake, nilikuwa nimefunga gani hivi na sweta, nikakaa nikafinya, ikakataa.
Haikuwa na bullet.
Ilikuwa nayo, iko nayo, youth hata.
Mm.
Kuna saa unaendanga kupiga kama nini mingi za baridi inaweza kataa. Kaenda nikapiga tena ikakataa. Nikaenda, nilikuwa nimuondoe.
Ulikuwa muue babako.
Saa mimi nikarudi nikaenda base, nikatulia. Ndio hapo nikakujanga nikahama nikaanza kuishi place ingine.
Alright. So ukaanza kuishi place ingine. Utatuambia what happened kwa babako. Lakini muhimu zaidi uliingia kwa crime kwa undani kiasi gani na pia ilikuwaje sasa ukabadilisha. We are taking a short break. We'll be back right here on My Testimony. Don't go too far.